Na wawekezaji na washikadau wa kiuchumi katika kaunti ya Uasin Gishu wanataka mradi wa ujenzi wa kituo maalum cha kiuchumi cha Afrika kujengwa na kukamilishwa ili kitoe nafasi za ajira na pia utengenezaji na uuzaji bidhaa. Mradi huo ambao ungeajiri Wakenya 40,000 ulizinduliwa miaka 3 iliyopita, lakini ukakwama kufuatia tofauti kuhusu ujenzi wa barabara inayoelekea katika eneo la kituo hicho. John Wanyama anaarifu zaidi.
Na matumaini makuu kwamba mradi huu wa kipekee ungewapa ajira, lakini miaka 3 baada ya kuzinduliwa hakuna chochote kinachoendelea hapa, licha ya wawekezaji zaidi ya 50 kutoka mataifa ya ughaibuni kuonyesha nia na ari ya kuwekeza hapa. Sasa wawekezaji hao wameanza kuhamia mataifa jirani ya Uganda na Tanzania, lakini tatizo kubwa ni nini?
One of it is the road towards there, it's about 3 kilometers. And then water, we don't have water.
Mwenyekiti wa mradi huu David Lagat anasema inavunja moyo sana kuona jinsi vijana waliosoma wanaendelea kuhangaika kwa kukosa ajira.
We have the customers who wants to invest, but small, small issues that need to be ironed out by the government so that we are able to generate this employment.
Mradi wa African Economic Zone ingekuwa ya manufaa sana, sababu tunaongea kwamba ingeweza kuemploy vijana 40,000.
Lagat anadokeza kuwa wawekezaji wengi kutoka mataifa ya Uchina na Ethiopia wako tayari kuwekeza humu nchini, lakini tatizo kubwa ni kuwa serikali haijaweka mikakati ya mazingira bora ya biashara.
We've lost about 5 customers to Uganda. Why do we allow customers to go to other countries when we can facilitate? I mean, we should not be importing things like matchbox, toothpaste.
Kando na mradi huu wa Special Africa Economic Zone, tayari mradi huu wa kuzalisha nguvu za umeme unaotumia nishati ya jua umekamilika. Wakenya 3,000 wameajiriwa katika mradi huu ambao hauna mfano Afrika Mashariki na Kati, na tayari umeme huo umeanza kutumika nchini.
80 megawatts that is generated here can comfortably serve my region. That is 6 counties.
We should do more proactive and do investments than to talk, because we go board meetings and conferences which are not helping.
Tukirejelea mradi wa kituo maalum cha kiuchumi cha Afrika, washikadau katika sekta ya biashara sasa wanahofia kuwa huenda ukakwama kabisa.
Isiposaidia mradi huu wa African Economic Zone, tunaendelea kuwapoteza wanabiashara wengi.
We can manufacture everything that we need in this country, and all it takes is some development like Africa Economic Zones.
Mradi huu wenye mabilioni ya pesa umeng'oa nanga katika kaunti ya Uasin Gishu, na tatizo la mwekezaji huyu ni kwamba hana barabara na maji wanayoweza kuyatumia katika mradi huu. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.